Jina langu naitwa Bakari Burhan Suleiman, afisa uchaguzi wa wilaya ya Kati. Sasa hivi Tume ya Uchaguzi Zanzibar inaendesha zoezi la kugawa shahada za wapiga kura ambao wameandikishwa katika daftari la wapiga kura katika kipindi cha Disemba Januari 23-24, na zoezi hili limeanza kwa Zanzibar nzima, Unguja na Pemba, kwa kuanzia tarehe 25, na sasa hivi leo tunaendelea nalo na litaendelea mpaka pale ambapo ratiba ya tume imefikiria. Katika wilaya ya Kati tunahudumia wapiga kura wote ambao wameandikishwa katika awamu hii, ili tunawataka waje katika vituo vyetu kwa ajili ya kuchukua shahada za vitambulisho vyao vya kupigia kura, na tayari tumeanza kutoa, hasa tuko katika jimbo hili la Tunguu na tumeingia katika sheria zake kwa ajili ya kutoa vitambulisho. Jana tumeanza hiyo kazi na leo tunaendelea nao. Kwa uhakika tunashukuru kwamba zoezi linakwenda vizuri mpaka sasa hivi, kwa sababu wananchi wanajitokeza, wanakuja kuchukua, na kila anayefika katika kituo anapata huduma yake na anakabidhiwa kitambulisho chake, na huduma inaridhisha kwa kweli mpaka sasa hivi. Mpaka kufikia sasa hivi tunapozungumza, hakuna changamoto kubwa ambayo imejitokeza katika kuchukua vitambulisho. Kila aliyekuja kapata haki yake ya kuchukua kitambulisho chake, na tunamtaka akae akihifadhi kwa ajili ya kujiandaa wakati wowote utapotokea uchaguzi aweze kutumia kitambulisho chake hicho, kwa sababu huyu tayari yumo katika daftari la kudumu la wapiga kura. Utaratibu wa kugawa vitambulisho umewekwa na Tume ya Uchaguzi kwa mara hii kila siku ya Jumamosi na Jumapili kwa jimbo moja. Kwa hivyo wale wananchi ambao watakuwa hawakupata wasaa wa kuja kuchukua vitambulisho vyao katika vituo ambavyo vimeainishwa, basi bado wataendelea kuwa na fursa ya kuja kuchukua vitambulisho vyao katika ofisi za wilaya kwa siku zote zilizobakia isipokuwa Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo kwa hawa ambao tumeanza nao tutaendelea nao kuja kuchukua vitambulisho vyao wiki ijayo katika ofisi yetu ambayo ipo Koani maarufu Majenzi, sawa na mkabala na Zawa. Kwa vile nilisema mwanzo kwamba tunafanya kazi hii kwa siku ya Jumamosi na Jumapili, kwa hiyo wiki inayokuja tarehe mosi na tarehe pili itakuwa hiyo, tutaingia katika jimbo la Uzini. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi ambao wapo wameandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu hii wajitokeze kwa wingi ili waje kuchukua vitambulisho vyao. Na tukimaliza wiki hiyo, wiki ya tarehe 8 na 9 tutaingia katika jimbo la Chwaka. Kwa hiyo pia tunawaomba wananchi wajitokeze kwa wingi kuja kuchukua vitambulisho vyao katika jimbo la Chwaka kujiandaa na uchaguzi utakaotokea. Na kwa wale ambao hawakupata fursa ya kuandikishwa, basi kutakuwa na zoezi jingine la kuandikishwa. Wasikate tamaa, fursa yao ipo kutumia haki yao ya kidemokrasia na kupata nafasi kwa mujibu wa sheria ya kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura.